BMG pamoja daima.
Sote tunafahamu kwamba sasa hivi dunia inapambana na janga la korona. Na nikwambie tu ya kwamba Tanzania pia ni moja kati ya nchi za Kiafrika ambazo zinapambana na maambukizi dhidi ya ugonjwa huu hatari kabisa wa maambukizi, ugonjwa wa korona ama COVID-19. Sasa ni kukumbushe tu baadhi ya mambo ambayo yanashauriwa na wataalamu wa afya, namna ambavyo tunaweza kujikinga na maambukizi haya ya korona ama COVID-19 kama ambavyo wengi wanapenda kuita. Mimi naitwa George Binagi JB Pazo kutoka BMG TV hapa jijini Mwanza. Kumbuka BMG TV inapatikana YouTube kwa jina la BMG Online TV, lakini pia kwenye blog kupitia ile username ya BMGHabari, lakini pia Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina la BMGHabari. Lakini pia naitwa JB Pazo, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sasa nikufahamishe tu ya kwamba katika kutekeleza afua mbalimbali ambazo zimetolewa na serikali lakini pia na kupitia taasisi zake ikiwemo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kuna juhudi mbalimbali zinaendelea kufanyika, na moja ya juhudi hizo ni pamoja na aina hii ya kipeperushi ambacho unakiona. Mwanzo kabisa kinaonyesha hii nembo ambayo ni nembo ya serikali inatumika sana, na imeandika elimika kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Halafu ukifungua huku sasa kuna utangulizi, inasema kwamba homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ni ugonjwa unaoambukizwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani kama vile kamasi, kugusa vitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye virusi vya ugonjwa huu. Kwenye utangulizi huo, lakini kipeperushi hiki kinaeleza kwamba dalili za homa ya korona ni kama ifuatavyo ambavyo nakwenda kukusomea. Ukihisi kuna homa mwilini, lakini pia kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, vidonda kooni, kuumwa kichwa au mwili kuchoka. Ukipata moja ya hizo dalili, basi ni vyema ukafika katika eneo la kupatia huduma za afya ikiwemo kituo cha afya ili kuweza kufuatilia hali ya mwili wako, na ikigundulika vinginevyo basi unawahi mapema kwenye kutafuta solution ama suluhisho. Lakini matibabu sasa. Ugonjwa huu hauna chanjo wala tiba ya moja kwa moja. Hivyo, kama yalivyo magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi, matibabu hufanyika kwa kuzingatia dalili zilizopo na ufuatiliaji wa karibu. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona ni kama ifuatavyo. Kaa mbali angalau mita 1 au 2 na mtu mwenye dalili za homa au kikohozi mwenye historia ya kusafiri maeneo yenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono. Lakini pia epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za homa na kikohozi. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana au kubusiana. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Subiri au epuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, na inapolazimu kusafiri, pata maelezo ya kitaalamu kabla ya kuondoka nchini. Epuka misongamano ya watu pia. Lakini safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kwa dawa ya kutakasa mikono. Wengi tumezoea kuita sanitizer. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha huduma za afya. Vile vile toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu au piga simu namba 08 00 11 01 24.
0800 11 01 24 au 0800 11 01 25. Narudia 0800 11 01 25 au namba nyingine ni 0800 11 00 37, 0800 11 00 38. Hivyo ndivyo kipeperushi hiki kimeweza kuandikwa kwa ajili ya kutoa mwongozo wa namna ya kutambua maambukizi ya korona, matibabu yake na namna ambavyo unaweza kujikinga. Hiki ni kipeperushi ambacho kimeandaliwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Mimi ni George Binagi, GB Pazo. Hii ni BMG TV. Tunapatikana YouTube kwa jina la BMG Online TV, Twitter, Facebook, Instagram pamoja na kwenye blog tunapatikana kwa jina moja tu, BMGHabari. Asante.
Kwa majina naitwa Anastasia Wambura, ni katibu eneo hili la wauza samaki eneo hili. Sisi tunaona changamoto tulizonazo ni watu wanatugomea kunawa. Lakini pamoja na kugoma kunawa tunalazimisha wanawe. Ndio naona mwongoni wako huyu hapa na toroli lake ameingia analawa. Sheria tuliojiwekea, kila mlango wa soko uwe na maji ya kunawa. Na ndio maana na sisi tuna maji yetu hapa na wanapita wananawa. Anayekaidi tunamrudisha. Kwa hiyo tulicho kisike tu mwenye toroli bebe toroli lake, wewe unawe kwanza. Tii sheria bila shuruti. Kwa hiyo tunasema kwamba angalia, tunanunua sabuni kwa pesa nyingi sana. Hizi uma tu kimuliko ukiona. Pesa nyingi tunatumia kununua sabuni, tunaboresha ili maji yawe salama kwa ajili ya kunawa. Tunaona tu kwamba kwa kweli tunaendelea vizuri. Isipokuwa tuna mapungufu. Mapungufu tulionayo ni kwamba baba, tii sheria bila shuruti ni kunawa. Tii sheria bila shuruti. Nachokisema ni kwamba kwa kweli watu wanaitikia kunawa, wengine wanaona ni vyema maana wanajali afya zao, wengine wana changamoto na wakileta na sisi tunawaambia akigoma kunawa kwenye mlango huu atafute mlango mwingine aingilie. Sisi mlango wetu sharti anapopita hapa anawe. Tunashirikiana vizuri na vijana wetu wa bodaboda, kwa kweli wanatupatia company, hela ya sabuni wanatuchangia na sisi tunajichanga wenyewe, hata bodaboda haruhusiwi kuingia mpaka anao. Ndio maana hata huyu hapa amesimama kwanza amenawa ndio akajua kuingia hapa sokoni kwetu.
Kwa hiyo ndio hivyo, na tunaendelea vizuri. Ili swala sisi tumelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu sisi tunauza samaki. Alafu samaki ni vitu ambavyo ni nyama, vina vinyero vya maji maji. Kwa hiyo lazima tuwe wasafi. Na ili tuwe wasafi lazima, ndio maana tukanunua diaba hizi kwa pesa zetu na tunasimama sisi wenyewe, watu wanawe, wanao kila mmoja. Unaona hapo wananawa. Hawa hapo watu wananawa, eh? Wananawa mpaka na watoto. Sabuni iko ndani kwa ndani. Lakini pia na viongozi wangu hapa na mhasibu wangu eneo langu, labda angekuja aongee kidogo, na viongozi kadha wa kadha. Marwa Mamarwa, Esther Paulo. Esther Paulo unaweza ukaja ukazungumza hapa kidogo changamoto gani, na bibi afya pia anaweza akasogea. Baada ya kuona swala la afya tukatoa mpaka na viongozi wa afya ili tushirikiane swala hili. Tunanunua maji kwa siku ndoo zisizopungua ndoo 60. Kila siku ndoo 60 zinatumika hapa. Na sabuni kila siku shilingi 8,000 tunanunua. Basi serikali tuchangie hata sabuni tu jamani. Sabuni tu. Mheshimiwa Mhasibu, unaweza kuongea nawe kidogo kuhusu changamoto ya tunayoipata hapa.
Katibu wangu naona ameshaongea mengi. Ninachopenda kusema ni kwamba sheria tumeitii kabisa na tunaendelea vizuri na soko letu liko vizuri na tunajitahidi, tuko wasafi, lakini changamoto iliyopo, kuna watu ambao wanapita ambao yani wanakuwa mabaunsa. Ukiwaambia hivi nawa, anakuambia hivi hataki kunawa, na wakati mwingine anaweza kulazimisha hata kakupushi. Tunaiomba serikali iweze kutusaidia katika hilo swala kwamba mtu yule ambaye anagoma anataka kutupiga tutamfanyeje? Serikali tusaidieje kuhusu hilo? Lakini changamoto kubwa tulionayo, gharama zetu, kwa kuwa mlango huu unaingiza watu wengi, tunatumia gharama kubwa. Tunaomba serikali iweze kutusaidia hata angalau ni sabuni, tuweze kupata sabuni, lakini maji tutakuwa tunachota. Tunaomba serikali tuchangie mchango wa kuweza kupata sabuni. Naitwa Esther Paulo, mimi ni muuza samaki. Achani mhasibu tu mdogo mdogo wa kusaidiana tu hapa sokoni.
BMG pamoja daima.